Least unajua nawaza sasa hapa nipumzike, nikagundua nahitaji kupumzisha akili yangu.
Diva, mpandishe Jacqueline yuko chini hapo, mpandishe Jacqueline.
Yote tisa,
Jacqueline kila tukimuingiza hapa kuna sauti inatokea, live yetu inaganda.
yote yote tisa 10 wanasema Diva na sura saba.
Yaani kwa kweli,
Sawa, at least ana sura saba, lakini sura zenyewe saba zote ni za mtoto wa kike, hamna sura mtoto wa kiume. Huyo mwenye sura moja, lakini jinsia yake na jinsia ngapi?
sikiliza sikiliza kitu kimoja, kwani
Jamani, kipenzi changu, mbona uongei?
Ndio nilikuwa na sasa nasubiri hapo, nilikuwa nasubiri wana wote tunaongea, ndio maana nasubiri tuongee moja
kuna mtu ana sura saba?
Asa Mwijaku si chawa na nyinyi, akipewa hela lazima aongee.
moja. Hasa Mwijaku nawe wa kumuongelea na we Mwijaku yule si chawa anajulikana.
Sikiliza, acheni naye mwenzio akipewa hela lazima aongee.
Ha? Mwenzako hata sasa hivi ukitaka kuimpa hela mwenzako anakuja kukusifia hapa vizuri. Mwijaku si sawa sawa na nanili na Doto Magari.
Why would, kwanza kwa nini nidanganye? Kwa nini nidanganye? Mbona yakiwa mazuri nikisema watu hawazingatii mazuri, wanazingatia mabaya?
Wanaona mabaya tu.
Nakwambia kila mtu alikuwa anaambiwa mimi mbaya, kila
Mi
Diva,
mtu alikuwa anaambiwa mimi mbaya.
nakwambieje, wanasemaje huyu bibi
Diva,
Kuna lile lijamaa
Diva,
Masai.
limelipwa hela liniandike, linasema eti mtu mzima ukichutama sijui nguo vaa nguo sijui msemo wa Kiswahili.
Sikiliza, sikiliza.
Oh, eti anasema eti oh, Diva umeakanyaga kila kona, inapobidi ukae kimya. Nikamwambia mbwa kaa kimya, ushalipwa. Mimi najua sana
Ngoja
Diva,
waandishi mkilipwaga.
nikwambie Dadiva.
Nikamwambia hivi waandishi waliolipwa payroll wote, mwenzio sikilizeni, najua payroll yote iliyotembea kuniataki.
Eh, namba yangu si ndio hiyo?
Kakaa kimya, samahani, samahani ya nyokwe, kwamba wewe nyamaze tu.
Diva,
Ngoja nikutumie.
Ukifa utanyamaza, uko hai jiongelee.
Namba ni anayo
Diva, kwanza wewe
Niambie.
huyu ya Kenya, mwambie akupe.
thamani yako ni kubwa, thamani yako ni kubwa.
Eh.
Kwa hiyo thamani yako izidi kuwa kubwa hivyo hivyo,
Ngoja niwaambie, my plan was ninavyoacha kazi nimeaga pale, niendelee na mambo yangu. Nilishawasiliana na mwanasheria wangu kufuatilia hela za NSSF na hela zangu za mishahara kwa amani tu, kabla hawajaanza kuniattack. That was the plan.
Dadiva, sikiliza sasa.
Subiri nikwambie, plan iliyofuata ilikuwa tunaingia live TikTok saa 4 mpaka saa 6 kwa sababu nakuwa nyumbani, nakuwa free ili nisipoteze mashabiki wangu waliozoea kunisikiliza naongea kwenye mahusiano, na tukawa tuna discuss relationship kila siku, tulikuwa tuna discuss relationship huko. Sasa kinachonishangaza wameibuka out of nowhere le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 , kunitoa kwenye reli ili nionekane eti tutakapomshambulia Diva ataonekana kwamba ukifanya naye kazi anaataki watu. Kwanza hiyo ishu ya Dida wameitumia kama public sympathy, wanatafuta jamii, yani nione mimi mbaya namsema marehemu asemwi. Tulivyokuwa live hapa nilimwongelea vibaya, wamekatakata vipande huko wamevipeleka marehemu asemwi nini nini.
au kumwongelea vibaya.
Sikumwongelea vibaya, wote tulikuwa hapa, walikuwa wanatafuta public sympathy, walikuwa wanatafuta njia ya kuniongelea kwa sababu anajua Diva hawezi kuwa kunyakaa kimya.
Tulikuwepo hapa live au kumwongelea vibaya kabisa.
Kwao akapanga mpango kwamba sikilizeni, mumwataki hivi, wewe ongea hivi, ushaongea hivi, yule atajibu. Akijibu tutamtukana, tutamtukana, tutamsema. Tukishamsema ataanza kutoa siri. Akitoa siri, hao wanaotaka kumchukua kwenda kufanya vipindi vingine watagundua kwamba Diva ukigombana naye anatoa siri za kampuni.
Sikia sasa.
Mbona makampuni mengine sijai kutoa siri zao? Kwa sababu hatukufika kudharauliana wala kuheshimiana, tuliagana kwa amani.
Sikia sasa yule yule mama aliyokomaa sura yule mwenye kipindi.
Sasa alowaambia mimi nataka nikafanye kazi kwenye makampuni nani? Mimi sitaki
Ona, Diva,
Diva saizi ana mibaraki, ana vitu
kufanya kazi kwenye makampuni. Mimi nataka
nisikilize.
vyake vikubwa vya kufanya.
nifanye mambo yangu kwamba niwe free, yani nimefanya kazi muda mrefu, I'm so tired jamani.
Dadiva, Dadiva, nisikilize. Unamjua yule mama yule mwenye sura imemkomaa kama vile nanili? Ushamjua kile kipindi?
Mama gani?
Lile lidada lile likivaa nguo hata lijulikani sura ya aina gani, ushamjua?
Yupi?
Ana kipindi chake, jina limenitoka. Ana sura imemkomaa.
Ana kipindi wapi?
Ana sura imemkomaa kama vile nanili. Ngoja na kutumia na ananyoa, ananyoa.
Amenyoa, amenyoa sukaji.
Yule Miriam Migomba?
Kerry, Kerry Mastori au?
Eh, nahisi ndio ananyoa, ana sura imemkomaa kila nguo akivaa.
Yule mshamba nilimpeleka ithibati yule, ndo maana.
Subiri sasa nikumalizie. Akaandikeje? Huyu sasa hivi kakomaa kayakanyaga, eti akawa anataka kufanya kazi kwa Alikiba. Alikiba ana siri, lazima tamchamba. Afikiri anafikiri Alikiba ni kama Diamond.
Hasa mimi ndo aliniona nimeomba kwanza sijawahi hata siku moja kuomba kazi sehemu yoyote. Mi huwa nafuatwa, sifati mtu, ndo nilivyobarikiwa kwenye hilo. Alafu sijampigia simu Alikiba kuomba kazi sehemu yote wala kuomba kazi sehemu yote. Asijiongeleshe hapa. Yule nesi ndo hao hao wanaongelea watu ili waongelewe.
Eh, kayakanyaga basi
Mshamba mwanamke ana sura, mwanamke ana sura kama mwanaume. Mimi
Jike dume
yule jamaa anasema
nawaambia mimi nataka nifanye kazi kwenye media sasa hivi nini?
yule, jike dume kwanza.
Kwa hiyo mimi mambo yatakuwa ni yale yale, unaenda huku unarudi.
Kwani yule ni mwanamke kweli?
Mimi nilisema nafanya mambo yangu,
Yaani kumbe ushamuona ana sura ngumu, sura imemkomaa yule, hata nguo akivaa.
Kwani yule ni mwanamke kweli?
anatembea kaa anarudi nyuma, anatembea kaa anarudi nyuma,
Yaani na hivi ana mwili kama wa kwangu, Mungu wangu.
Alafu binti mwenyewe ndo kwanza mgeni kwenye industry.
limekaa huko.
Industry yote haijui na kurupukia mambo mgeni,
Ashukuru tu Mungu
Aliona kama mimi nina ofa za sehemu tofauti, lakini mimi sina plan ya kwenda kufanya kazi. Nataka kujiajiri, nifanye mambo yangu, niwe nina muda wa kushuti kipindi changu, niwe nina muda wa kulala, nikae na mume wangu, maana kila siku narudi jioni, usiku naye kashaanza kujichokea. Naona hiyo siku saa hizi nikichelewa tu nikitoka saa 6 hapa ananiambia bei mpaka saa hizi hujarudi, kwa hiyo inanilazimu huyo. Alafu kwa umri wangu ni umri ambao nataka nianzishe zangu familia sasa hivi nitulie, ushaelewa eh? Nilikuwa nataka kufanya mambo yangu.
kweli,
Aliwaambia mimi nataka nikafanye kazi kwenye maradio ma TV sasa hizi nani? Kwanza nani anaangalia radio na nani anasikiliza radio na kufuatilia TV?
Nakwambia yuko sasa, nakwambia yuko sasa.
Nani anafuatilia? Sasa hivi watu wote wako mitandaoni.
hakuna saizi.
Haya, sasa hivi nina 1.6K, watu 1,000 nao wananifuatilia, wameniona kwenye radio au wameniona kwenye TV, so wamenifuata hapa. Sitaki, nimechoka. Mnajua katika maisha kuna kipindi mtu unachoka kufanya jambo hilo hilo kila siku, unachoka kulala, mara unaendesha gari usiku maana kuna siku moja kama mara mbili au mara tatu gari yangu ile overheat usiku, kumbe sijui gari inatiwa maji, mimi sijuagi, maana mdogo wangu ndo anaendaga kuweka mamaji. Kwa hiyo nikaa naona kama naweza gari yangu usiku peke yangu na drive hivi, ikinikuta kitu kibaya nataka kupumzika. Ujue watu ukiwaambia kila siku nataka kupumzika hawaamini.
Inakataa.
Mtu akisema nataka kupumzika, mwacheni apumzike, afanye maisha mengine. Jamani, nimekuwa kwenye radio muda mrefu, I'm tired. Alafu sasa hivi life is digital, maisha yapo kwenye kiganja, ndo maana eh?
Dadiva, Dadiva,
Kwanza Diva,
Mm.
usinishushe, nampa mtu namba niwekee hela.
walijua wanavyoongea mambo yao utakaa kimya, walijua utaogopa, walijua watakuwepo watu wa kukaa pamoja nawe, hmm?
Aye. Wameniattack wengine ninavyowapenda, kama yule aitwa nani yule dem nimemuona aitwa anaitwa nani jamani, Tina Tana. Yule dada nilivyokuwa nampenda kaingia, nikasema maskini mgeni, sijui namwangaliaga kila siku, nimeanza kumfuatilia nashangaa, lakini sio kosa lake, huwezi kumlaumu kwa sababu watu wametumwa, huwezi kulaumu baadhi ya watu, unajua eh.
Eh,
Hata wakitumwa ndo wakina nani bwana, wanapoteza hela zao. Sisi hatuwaogopi, tuko lelelele.
Waende, sitaki
Wakija ndii na sisi tuko ndii, hivyo hivyo.
mi sitaki, yani kwa umri huu ngoja nipambane nitengeneze familia eh?
Mbona tumewacharaza vizuri tu mpaka saizi umeanza kupoa. Mbona tumewacharaza vizuri tu mpaka saizi kunapoa, si walijua
Eti wanamdanganya, wanamdanganya, wanamdanganya nini? Walikaa huko wanaambia Diva ishi Msasani, mimi naishi Msasani, hata aibu hamna. Kila mtu anajua napoishi, majirani wote bwana wananijua. Mimi naishi zangu Masaki, duka langu liko Masaki, hamna lazima nijielezee.
Diva haina haja ya kujielezea kwa hawa hawa wana akili.
Wananidanganya kwa kipi? Kwa hiyo in this life na wewe 1500 na umekaa hapo saizi naenda saa 5 kasoro unanifuatilia. Maana yake yani wewe wanasema ile utapinga utanini, ila unakubali kiaina. Ndio maana umejileta miguu yako kwa too zako umezitoa ulikotoa ukazileta hapa tena.
Hapa tunao wote.
Mimi nachotaka jamani, umoja. Sheikh Jabiri atuendeshe dua hapa live, mahasidi wenye roho mbaya, wanafiki, dua ipigwe hapa. Shehe Jabiri upiga dua hapa mbalimbali,
Damamu tena sio kutuongezea tu tena dua live wenyewe.
Tap tap the screen guys, isigande.
Wenyewe si wana mpango wa kwenda kutuletea iko Kigoma, sijui kuja kutuchama na vijora. Sie ndo wanachama na vijora, si tunakaa mkekani, tunafutulisha watu, tunasoma dua.
tunapiga dua ya kwenda.
Eh, si tunasoma dua wao.
Mwanaume hivi kweli, mwanaume kabisa unakaa mwanaume kabisa unasema utaweka tarumbeta.
Eti mnamdanganya, wanataka hakuna baadhi, kuna watu baadhi
Mwanaume wewe uliyekamilika, wewe ni mwanaume gani wewe mpaka unasema unaweka tarumbeta?
Mimi nishakuona sio mara moja.
alafu watu hawajui mtu akiwa kaamua lake au yani ajali tena chochote.
Kule tulipokuwa tunakaa kwamba mimi
Kwanza ningekuwa sijui ndo nina kisasi nilivyokuwa, ningekuwa na waposti wakina Alikiba na waposti hao.
kwanza Dadiva, mimi sijakwambia wamenifuata DM, ngoja nikwambie.